Global TV imefika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe hapa mkoani Pwani, wilaya yenye ukubwa wa kilomita za mraba 5031. Nipo hapa na kimsingi nimekuja kushiriki kwenye kikao cha mkuu wa wilaya na kamati ya uvunaji wa misitu, ambapo kimsingi kuna mambo mengi watazungumza hapa. Basi Global TV ipo tayari kwa ajili ya kukujuza. Nikufahamishe tu ya kwamba Kisarawe ni moja kati ya maeneo ambayo misitu inavunwa kisawasawa, kwa maana uzalishaji wa mbao pamoja na uzalishaji wa mkaa. Je, kipi ambacho kitazungumzwa? Wale ambao wanasafirisha mkaa kwa njia ya bodaboda, kipi ambacho kitazungumzwa kuwahusu wao? Tunaenda kukutana na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti, basi atazungumza na tutamsikia akizungumza na kamati hii ya uvunaji wa misitu. Mimi naitwa Richard Ngaila, nipo na Hashim. Twende utufuatilie. Global TV ipo tayari kukujuza kile ambacho wewe unapaswa kuweza kukijua.
Ndugu zangu, kwenye sheria, kwenye nchi kuna sheria mbalimbali, na kama mimi nilivyosema, siku nimeapishwa, tutaendesha wilaya yetu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na kwenye vikao vyangu mbalimbali ambavyo nimevifanya, nilisema ikifika tarehe 1 Julai tunaanza kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo nchini kote. Sasa hivi tunaenda kupunguza matumizi ya mkaa, ya kutumia mkaa, badala yake tunatumia gesi. Sasa misitu ni mali, na sisi Kisarawe tuna bahati ya kuwa na mapori mengi ya misitu. Sasa kuna sheria ambazo zilikuwa zimeregerega, na leo tulikuwa na kikao cha kamati ya uvunaji wilaya ya Kisarawe, na kwa dhamana nilionayo mwenyekiti wa kile kikao anakuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe ambaye leo nimechea. Tuna wajumbe wenzetu kama ulivyoona, wajumbe zaidi ya 30 kutoka katika vijiji vyote ambavyo vimezungukwa na misitu. Sasa ninaomba nitoe maelekezo kama mkuu wa wilaya kama ifuatavyo. Kwa sheria za nchi yetu kote nchini zipo, ni marufuku pikipiki kubeba mkaa kwa sheria za LATRA zipo, sio sheria za Magoti wala za mkuu wa wilaya, ni sheria zipo. Sasa mimi niko hapa kwa niaba ya serikali kusomea zile sheria. Ni marufuku pikipiki kubeba mkaa katika wilaya ya Kisarawe. Hizo ni sheria zipo, nimezikuta na mwenzangu alivyokuwa ananikabidhi ofisi nilisoma. Sasa naenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo nikikukamata kuanzia kesho, na OCD yuko hapo, OCD nakuelekeza, hakuna lele mama. Faini ya pikipiki ni milioni 1, na kuna muda tukiikamata ile pikipiki, usipotoa faini shilingi milioni 1 tunataifisha pikipiki. Sheria zipo, hata TRA ukiagiza gari kutoka nje ya nchi kuna muda miezi 6 mpaka mwaka mmoja TRA inachukua magari. Kwa hiyo na sisi hapa tutachukua hizi pikipiki na muda ukifika tunazitumia kulingana na mujibu wa sheria. Hilo ni agizo namba 1. Agizo namba 2, kwa sheria zipo za kisheria, mwisho gari lenye mkaa kutembea kwenye barabara ndani ya wilaya ya Kisarawe ni saa 12 mwisho. Ukizidisha saa 12 gari tunalikamata, na tukikamata kuna option mbili: kulipa fine ambayo ipo kisheria shilingi milioni 1. Ukishindwa tunachukua gari na mkaa, na ule muda wa period ambao umepewa na uhifadhi wetu wa misitu ukipita haujaja kuchukua gari kulipia ile faini, tunataipisha gari na mkaa. Ipo kisheria, sio mimi ninasimamia sheria na kanuni zilizopo Kisarawe. Na haya mambo haya tukiacha ndio yanaturudisha nyuma. Kwa hiyo nitakuwa mkali na mimi nikuelekeze Baraka, wewe kama msimamizi uliopewa dhamana, kamata gari la mtu yeyote ambaye limevunja sheria. Akikuuliza mwambie ni sheria na maelekezo ya DC, na DC ndo mwenye dhamana ya kiwilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Niko hapa kwa uteule wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kikatiba ameteuliwa, amechaguliwa na wananchi kuongoza nchi yote hii, lakini kutokana na ukubwa wa nchi yetu ametugawia vipande vya sehemu ya ardhi ya kuviongoza. Kwa hiyo mimi ilimpendeza Mheshimiwa Rais, mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ikampendeza akaona Magoti kanisimamia Kisarawe, na hapa kuna uvunaji wa horera, wamefanya shamba la bibi, watu wanavuna mkaa, wanakata miti bila utaratibu.
Tunaondoa uoto wa asili ambao unatusaidia kuleta mvua. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, watu watasema yeye mwenyewe ndo DC. Hapana, mimi ndo nimepewa wilaya yangu niongoze hii, nisimamie sheria. Kwa hiyo naomba tusilaumiane, tusije tukanyoshane vidole. Ikikamatwa gari, iwe ya kiongozi, iwe ya mtumishi, iwe ya mfanyabiashara, utafata sheria. Ni mambo mawili, full stop. Kulipa faini, utaipisha gari. Na hili OCD nataka lianze haraka iwezekanavyo kuanzia leo, kwa sababu ni sheria zipo, watu wanajua, na hao wanaosomba mkaa wanajua. Sasa kuna tabia imeinuka, wanatembea na mapanga wawili, wanabebana, wanakuwa watano sita, wana pikipiki, wanatishia maafisa wetu wa maliasili kwa kata mapanga. Kule Kibaha walimkata panga askari mmoja, kamkata kabisa, akaumia, akalazwa zaidi ya miezi 4. Sasa mimi nasema utaratibu, kufuata sheria. Ukija kimapambano, tutakushughulikia kimapambano, na ti sheria bila kushughulikia. Na hili naongea niko serious, niko serious kwa sababu tunaenda kwenye action sasa. Kila mtu afate utaratibu, heshimu sheria za nchi, heshimu sheria zilizopo wilayani, na wewe tukuheshimu. Tunapenda wafanya biashara, lakini lazima mfate utaratibu wa nchi. Na mimi nipo hapo kwa dhamana yangu kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Narudia, hakuna pikipiki ndani ya Kisarawe kubeba mkaa. Kama mtaona ni makosa, pelekeni sheria bungeni, zifutwe, zirudishwe. Hakuna gari inayobeba mkaa zaidi ya saa 12:30, kwa sababu wengine wanasema niliharibikiwa, ndo usiku mnapitisha magendo yenu huku. Na tunaomba tuwe wakali kweli kweli, weka doria ya kutosha, OCD, weka askari kila mahala, na simu yangu iko masaa 24. Atakayekamatwa akagoma, mimi nakuja. Sasa tuone nani mbabe, tufate sheria ili tuende vizuri. Kila mtu afanye biashara, fanyeni biashara kwa kufuata sheria na kuepuka usumbufu. Hakuna utaratibu wa kusafirisha, kutorosha mkaa, kwa sababu kuna watu ananunua mkaa zaidi ya gunia 100, anasomba na pikipiki 20 zinapita vuu vuu, anakwepa kulipa kodi kwenye vituo vya ukaguzi. Mnatishia watu wetu na mapanga, mnatoa mapanga, mnajeruhi watu. Sasa mkija kivita, na mimi nitakuja kivita. Mkija kiustaarabu, taenda kiustaarabu. Mkifuata sheria, mtaishi kwa amani. Na mimi nimepewa dhamana hiyo nisimamie wilaya ya Kisarawe, twende kimaendeleo. Na wananchi wote na viongozi, naomba tushirikiane kusimamia hizi sheria na taratibu. Sijaziweka mimi, sijaja nazo mimi Magoti, nimezikuta na nimepewa, natakiwa. Nikishindwa kusimamia, Mheshimiwa Rais ataona nimeshindwa kusimamia kazi aliyonipatia, na nitakuwa nimekwamisha, nimemfedhehesha, na vijana wenzangu nimeonyesha kwamba vijana tunapewa kazi hatuwezi. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni wenye viti wa serikali, wenye viti wa vijiji na watendaji wa kata. Nendeni msimamie sheria, nitawalinda kwa namna yoyote ile. Msimuonee mtu, msimsingizie mtu, kila mtu avune alichopanda. Kama mtu ni mwizi, ashambuliwe kama mwizi, ashughulikiwe kama mwizi. Kama mtu amevunja sheria, apitishwe kwenye utaratibu. Akivunja taratibu, akileta ile ya kutishia watu silaha, basi na sisi tutakuja kivingine, tutajua namna atakavyodili na wewe. Naomba niwashukuruni sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.